Vinainama vinainuka mbele zake Bwana, vinainama vikisujudu. Ni wewe Masia, Bwana wa mabwana, wewe Masia, viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mufariji, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mufariji, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Baba, tunainua jina lako tukilibariki, tukisema ni asante. Ni wewe unayostahili sifa na heshima. Hakuna Mungu aliye kama wewe, isipokuwa ni wewe uliyeziumba mbingu na chemchemi za bahari. Katika masaa hii Baba, tunakualika tena upya katika madhabahu haya. Nafsi hizi ambazo zimetoka nyumbani, wamekuja mahali hapa kusikia neno lako. Tunahitaji msaada wako. Roho wako Mtakatifu atutangulie katika mioyo yetu na fungue masikio yetu ya ndani. Tunakemea kila maesprit za kutuinukia katika masikio. Tunasambaratisha kila utawala kutia katika distraction. Tunabomoa kazi zao, tunaangusha mipango yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza ushindi wako. Tawala mahali hapa, malaika wako wafanye ulinzi mahali hapa, na wale ambao hawajaingia mahali hapa, Baba, harakisha nyao zao. Tunasema ni asante, kwani Mungu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Ketisha aliye kando yako, ketisha aliye kando yako, mwambie boss keti. Huyu ni tajiri, kesho unamwona hivi lakini hautamwona tena hivi. Bwana asifiwe. Na wakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Tuna furaha kweli? Amina, amina. Mungu apewe sifa. Basi tu katika somo tunaendelea na somo letu linalosema kufahamu kuhusu vita vya kiroho. Tunazungumza sana, basi na vita vya kiroho. Vita vya kiroho viko namna gani? Wanakuambia sasa usipigane. Lakini Mungu alipenda kutuonesha kwamba katika Yeremia 51 verset 20 21, Yeremia 51 mstari wa 20, Mungu anatuzungumza kwamba sisi ni rungu, sisi ni shoka na silaha za vita. Kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi wapandayo, nitalivunja gari la vita na yeye anayepanda juu ya gari hilo. Wewe ni chombo ambao Mungu anatumia. Sasa unapozungumza kwamba mimi nina vita vya kiroho, usiposhinda hivi vita, watasema si wewe, hujajielewa. Wewe mwenyewe ni silaha. Sasa umekosa nguvu ya kutumia hizo silaha, kwani wewe mwenyewe ndio silaha. Amen. Tukaona mfano ya mtu mmoja ambaye alichezea silaha zake kama Samson. Ni mtu alikuwa na nguvu, alikuwa akipigana bila silaha ya kawaida, kwani yeye mwenyewe alijielewa ya kwamba yeye ni nani? Yeye ndiye silaha. Na alifika hatua akashinda, akateka maadui. Na Mungu anatuzungumzia tena katika Agano Jipya kwamba sisi ni nini? Sisi ni silaha. Anasema vita vimeinuka, ni vita vya kiroho, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu ya nini? Ya roho.
Ni vita ambavyo hatuoni kwa macho, lakini katika ulimwengu wa kiroho wahisi kuna vitu ambavyo vinaenda kinyume. Tumejifunza ya kwamba ufalme wa Mungu haukupatie kile unachohitaji, kwani tunahitaji vitu vyote vizuri, lakini haona hivi vitu. Lakini ufalme wa Mungu unakupatia kitu ulichodai. Kuna adui anayesimama katikati yako na kile unachohitaji. Sasa wewe usipodai na kupigana vita, hautakipokea. Ukisoma Mathayo 11 mstari wa 12, Mathayo chapitre 11 verset 12, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka. Nimesema ufalme wa Mungu haukupatie kile unachostahili, lakini unakupatia kile ulichodai. Sasa leo wanasema ufalme wa Mungu tangu Yohana unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Na wale wanaoteka vitu vyao vile wanavyostahili lazima wanapigana. Utamkuta mtu maisha yake yamekataa. Sikusema ana dhambi, nielewe vizuri, lakini hana nguvu ya kupigana. Amen.
Amen.
Utajikuta fulani mbona anasema ni mtakatifu, mbona hana kitu? Lakini yawezekana ana silaha zake ndani yake, lakini hana nguvu ya kufanya nini? Ya kudai vitu vyake, ya kupigana na adui. Tulisoma katika Biblia ikatuzungumzia kwamba tuna hazina wapi? Mbinguni. Mungu amefungua mbingu, ni hazina inayoweka vitu vyote tunavyostahili kwa muda, kwa nyakati. Deuteronomy chapitre 28 verset 12 tulijifunza. Aseme amekupatia hazina huko mbinguni ambayo una uwezo ya kuondoa vitu katika ulimwengu wa kiroho kuvileta katika nyakati zile Bwana ameamuru wewe katika zile nyakati una uwezo ya kuviteka. Sasa hautaviteka kikawaida kawaida, lazima upigane. Mungu ameshaachilia vitu kwenye maisha yetu. Tusome kitabu cha Deuteronomy chapitre 2 verset 24. Kumbukumbu la Torati 2:24. Tusikie anatuzungumzia nini. Kumbukumbu la Torati 2:24, tusomee baba.
Torati
2:24.
2:24 nasema, ondokeni mshike safari yenu na mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimetoa mkononi mwako Sihoni Mwamori, mfalme wa Heshboni, na nchi yake, anza kuirithi na kushindana naye katika vita.
Hesboni. Amina. Achia hapo. Anasema ondokeni, mshike safari yenu, muvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Hesboni mikononi mwako. Ni neno la Mungu. Ni yale mfano tulifanya mahali hapo. Anasema sasa ondokeni, mwanze safari kuelekea mahali fulani, vile vitu vyote nimeshaviweka mikononi mwenu. Si yale tuliongea kwamba Mungu anakuahidi, nimekubariki, nimekubariki, wewe ni tajiri, hautakosewa lolote. Si Mungu ameongea? Lakini mahali hapa anasema ondoke, Ondokeni. Nenda. Ufanye nini? Anasema nimemweka mikononi mwako na nchi yake yote iko mikononi mwako. Anzeni kumiliki. Nanyelewa? Mungu anatupea vitu katika ulimwengu wa kiroho. Na inamaanisha Mungu, vitu vyetu vyote vinaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Ni mahali vimewekwa. Sasa akizungumza, nimeviweka mikononi mwako, anzeni kumiliki, lakini mshindane naye katika mapigano. Ameshaviweka kwako, ni vyako na una uwezo ya kuvimiliki, lakini nguvu zako ndio zitakupea hivi vitu. Bwana asifiwe. Waefeso 1 mstari wa 3 nasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni kupitia kifo chake. Tumeshabarikiwa baraka zote za rohoni. Na hapa nasema nendeni mkashike safari yenu, nimewapea nchi fulani, mwanze kuimiliki. Hizi ni baraka za rohoni ambao ameshampea tayari, lakini mshindane naye katika mapigano. Mungu ameshaachilia baraka tele katika maisha yetu. Ameachilia magari, ameachilia mavazi, ameachilia ploti, ameachilia manyumba, kila kitu, zote viko katika ulimwengu nini ya kiroho. Anasema nimewapea. Tusomee Waefeso 1 mstari wa 3. Shairi linanisaidia sana. Inamaanisha tunapolia, shida si ya Mungu, shida ni yetu.
Waefeso sura 1 mstari wa 3. Abarikiwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alitubariki kwa baraka zote za roho katika pahali pa mbingu ndani ya Kristo.
Amina. Amen. Katika Kristo alitubariki kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ndani ya Kristo. Unapoingia ndani ya Kristo, tayari vitu vyote viko kwa disposition yako. Ni kama msichana ameolewa na baba ambaye ana gari, ana nyumba, ana kila kitu. Siku atakapofanya harusi, siku ya harusi tayari ana uwezo ya kuchukua kifunguo cha gari ambaye ilikuwa si yake. Ni uongo ni ukweli? Ana uwezo kutembea kwenye plot anasema hapa ni kwangu. Wamama, unajua mnajiogea kwa vitu mara moja. Haujawahi vichokea, lakini agano uliyofanya peke yake pamoja na mume wako inakupatia kurithi vyote. Ana uwezo ya kusafiri asema bo, mimi nakuachia hivi vitu, mimi naenda Ulaya, nitafanya mizuri, nitarudi. Mtu akija anasema hapana, hapa ni kwetu, hata ni ndugu yako, hauna haki ya kusema utamiliki hivi vitu, kwani mke amefanya agano na mume naye amepewa nafasi. Ni hivyo hivyo katika Kristo. Tunapopokea Kristo kuwa Bwana, tunapewa kifunguo, tunapewa haki ya kurithi vitu vyote. Hajasema vitu fulani, never. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu ya roho, katika Kristo Yesu. Leo ikiwa tunalia ni kwani hatujaelewa kile Kristo alikuja kufanya kwetu. Lile agano unalofanya pamoja na Kristo la kuleta kurithi vitu vyote. Anasema sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo, kwa zile baraka ambazo amekusudia kwa wale watakaookoka. Sisi watu wa kulia tena.
Sisi watu wa kuomboleza ni kwani hatujajitambua kwenye maisha yetu. Na ijapokuwa tumepewa neema hizi baraka za rohoni, tumepewa kukeshea zile baraka, kuna principle, kuna mtindo namna kutembea na yule aliyetupea baraka. Atakapotuchunguza kama kweli tutembea kwenye principle za baraka, lazima tutazipokea, tutaziishi. Si maisha ya kuomboleza, si maisha ya kulia. Wewe jichunguze kweli, niko katika njia ili hizi baraka zisinifikie. Ikiwa huko kwenye njia, yawezekana hujapigana. Kulingana na Deuteronomy 2:24 anasema nimekupea hii nchi ya Mwamori mkononi mwako, na anza kuimiliki, lakini shindana naye katika mapigano. Hapo ndio tumekosea. Kuna vitu vingine hatutapokea kiurahisi rahisi. Mungu ameshaachilia neema, sasa ni kwako lazima kupigana. Na Mungu anasema amekufanya kuwa nini? Silaha. Hujakosewa chochote. Kuna muda ambao utasema, unajua sina nani, namna sina silaha. Yeye anafanya wewe mwenyewe ndio silaha. Silaha. Tena silaha zilizo tofauti. Nilieleza kwamba ameweka ndani yako silaha zote za kupigana na adui. Ni kwako ndio utajua nitatumia silaha fulani ndio nitachukua kitu fulani. Ukijikuta adui ameinuka kiasi zaidi, unaweza kuchukua kombora, bomb iko ndani yako, unairusha, pokea, adui anaondoka. Kama ni mshale, una huu mshale ndani yako kwa kupigana na adui. Adui hana uwezo tena juu yako katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa katika dimension tungali naogopa hata wachawi. Unalala mpaka roho yako inapiga, mchawi iko chini, haujaelewa. Tumia silaha. Sasa kiwango cha maombi, kiwango cha neno, kiwango cha utakatifu chaleta silaha zako kuendelea zinanolewa, ziko tayari kwa kupigana. Na kiwango cha maombi yako chatoa zile silaha mahali zimeficha ndani yako ili zifanye kazi. Sasa hauna utayari ya kuomba, yaishi maisha matakatifu ili silaha zako zipigane. Ndugu yangu, watakupiga kila siku nuna silaha. Hapo ndio shetani anapotuchunguza naona sema, yeah. Hawa watu hawakujielewa. Hawa watu wangejielewa ya kwamba wao wenyewe ni silaha, singewakaribia. Ndio naona tufinyanga tukilia umaskini. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimegundua siri. Mimi ni silaha. Umenipea uwezo ya kumiliki vitu vyangu katika mapigano. Katika jina la Yesu nitapigana, nitashinda kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tuone hatua nyingine. Nini maana ya vita vya kiroho? Ni maisha yako yote kusimama kinyume ya upinzani dhidi ya kitu chochote kinachokuja kizuri ambacho Mungu amekuagiza uwe nacho. Yaani unainuka, yani ni maisha yako yote ya kupigana na adui akitafuta ingilia maisha yako kwa kile Mungu amekusudia kizuri. Usipokuwa na hii roho ndani yako ya kupigana na adui kila mara juu ya baraka zako, atakuwea, atakupiga. Vita vya kiroho ni kung'ang'ana na kupigana kwa kizuri chako ambacho umepewa, life adui anainuka. Usipokinyang'anya mikononi mwake anakiteka. Kuna watu najikuta amepata pesa, ananunua plot, parcel, wakati ameanza jenga, magonjwa tayari adui ameingia. Na adui anakuja katika njia wewe mwanadamu hauelewi. Burundi, Hapana Burundi. Anu mpeleke wapi? Mpeleke India. Zote zingejenga nyumba zinafanya nini? Usipopigana na huyu adui anakumaliza na hiyo plot. Unasema mpaka India, muuzishe ile parcel, iko mahali pazuri, ulisumbukia miaka nenda miaka rudi, lakini itauzwa siku hii moja. Wanakupeleka India. Msipopigana na adui mpaka mjinyakue, mtumie zile silaha zote, unajikuta mnapouza hii parcel pesa zimeenda karibu 30,000, unajikuta sasa mtu amepona, anarudi anabaki katika umaskini. Elewa, katika ulimwengu ya roho adui ameshafanya mishale ya kukupiga, kukuwinda juu ya baraka zako. Sasa usipopigana amkumaliza. Lakini pana neema ambayo iliyo katika Kristo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 12. Tusome Ufunuo 5:12. Kristo alichokufa juu yetu, kuna vitu alitupea kupitia damu yake, kupitia msalaba, ili tunapoingia ndani yetu na sisi tunastahili kwa hivi vitu. Ufunuo 5:12
5:12
inasema
inasema, wakisema kwa sauti kubwa, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na akili na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Yes. Amina. Wakisema kwa sauti kuu, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu na baraka. Ni vitu saba nimeviandika mahali hapa. Hivi vitu saba viko ndani ya Kristo. Ni Ufunuo ngapi? Ngapi? 5:12. Anastahili kupewa uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima, utukufu, baraka. Na wewe unapokuwa katika Kristo, hivi vyote na unapokea. Walio katika Kristo wanamfanana. Walio katika Kristo wanarithi vilivyo katika Kristo. Sasa mbingu inaposhangilia, inaposhukuru kuona ya kwamba ameshinda na amewashindania, na wale amewashindania amewapea vitu vyote alivyo navyo, lazima kwako kuonekana uweza. Uweza ni nini? Hii ni mamlaka ya kiroho juu ya ulimwengu ya giza. Ni mamlaka ya kiroho. Biblia katika French inasema puissance. Ni mamlaka ya rohoni ambayo umepewa. Una uwezo wa kufanya vitu vikubwa vikubwa katika ulimwengu ya kiroho. Hata umevaa mwili lakini una haya mamlaka, una uweza. Nitasema mapepo na wengine wafalme wana uwezo, lakini yeye ana uweza. Yuko juu ya mawezo zote. Hii kitu iko ndani yako. Ya pili, anasema utajiri. Utajiri nao ni wa rohoni. Hivi ni vitu vya kiroho ambao umepewa. Waweza wakakuona hauna gari, hauna kila kitu, lakini wewe ni tajiri kiroho, ambao unaweza ya kufanya vitu na kuvizungumzia, vitu vinasikia, kwani unaweza. Unaweza kuzungumza juu ya parcele yako, unaweza kuzungumzia juu ya anga, unaweza ya kuzungumzia juu ya jua.
Napofika hapo ndugu yangu, mimi nakuuliza, mtu anasimama mahali hapa na gari, na wewe unasimama mahali hapa hauna gari, lakini unatangazia ulimwengu ya roho, unasema jua simama, na huyu yeye ana gari. Kwa wale wawili ni nani wataogopa? Aliye na mamlaka ya nini? Ya kiroho. Yeye ni tajiri. Una uwezo ya kubadilisha anga, una uwezo wa kubadilisha majira. Kama Eliya akasema nimefunga anga hii. Ana uweza, tena ni tajiri ya kufanya vitu vinaonekana na macho. Kuna wale unajikuta unaona bosi anakuja ana magari ABC, anakuja nyenyekea, anasema tafadhali. Anapofanya hiyo heshima kwako unasema jamani, mbona mtu ana matrela ABC, lakini anashuka. Ni tajiri kimwili, lakini hana utajiri wa nini? Wa kiroho. Aliye hata na pesa lazima nyenyekee chini ya yule aliye tajiri kiroho.
Amen.
Mtu asikutishe kwani ana pesa. Wewe shukuru Mungu kwani viko ndani yako. Na ile utajiri ya kiroho iliyo ndani yako inaweza kuzaa utajiri wa kimwili.
Amen.
Wewe si maskini. Mtu asikudharau. Hata mtu anaongea ya kana kitu, kanasema kanika pasta, kanasema acha mtu apige na gari yake. Kuna siku Mungu atawaelewesha kwamba inawezekana. Bwana asifiwe.
Zaidi.
Kuna wale ambao tulikuwa na wao wanakusema akataniambia nini? Unamhubiri Kristo, sema Kristo, unaenda matatu. Matatu ndio bisi, unaenda nayo vile unarudia. Lakini kuna wakati leo unajikuta sasa naye anakusalimia kwa heshima, na unashusha kioo unamsalimia, wewe mwenyewe unaendesha. Na utaendesha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema hivi vitu vyote viko katika Kristo. Anasema unastahili kupewa uweza, utajiri, hekima. Hekima ni ya kiroho, ni kumfahamu, ni kumwelewa Mungu katika hali ya neno. Ni neno umepewa lililo na ufunuo, linakupea hekima. Huu ni utajiri wa kipekee. Hii hekima haipatikane ovyo. Wengine wametafuta kwenye shule, wengine wametafuta kwenye kila mahali, wakisema wanafanya morali, wanawapea mafundisho. Wengine wamedepase pesa nyingi ili watafute hekima ya kimbingu, ijapo hekima ya kimbingu hayakuji katika hali ya shule, kwani ulisoma, lakini anakuja katika ufunuo wa Roho.
Amen.
Mbingu ikashangilia ikasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa, mwenye uweza, mwenye utajiri, mwenye hekima. Na wewe leo watakapoona umeingia katika Kristo, mbingu kuna sauti inayosema huyu anastahili.
Amen.
Anaweza kugusa vitu vya kiroho, anavizungumzia, vinaelewa. Ana uwezo kuwa na utajiri, ana vitu ndani yake ambavyo si vya kawaida. Ana uweza ya hekima ya ufunuo wa kiroho. Mbingu inakushangilia, inasema huyu si wa kawaida. Mtu asikutishe hata alisoma. Tuna wale walisoma. Utajikuta mtu anasema mimi nina masters, ni daktari katika Biblia. Sawa. Lakini kuna wakati tunaingia kwenye mtaani, namwambia tuingie kwenye uwanja. Tuingie kwenye uwanja. Si ulisoma? Mimi sikusoma, nilisoma ile kiwango changu ambacho Mungu alinipea. Tunaingia kwenye uwanja. Tunapofika kwenye uwanja, wanajua yule aliyesoma hekima ya kimbingu na yule aliyesoma hekima ya kibinadamu. Wanasema kumbe wewe si wa kawaida. Wanakuuliza ulisomeaga wapi? Unasema ni sikusoma. Wengine walifanya theology, sisi tulifanya theogenu. Mungu anajitukuza. Na we atajitukuza kwako katika jina la Yesu Kristo. Anasema anastahili kupewa nguvu. Nguvu ni kuondoa giza iliyo maisha yako. Una uwezo ya kupingana na dhambi, ya kushindana na dhambi. Kuna watu wanajikuta dhambi imewakokota, imewavuta.
Kama vile unaweza ukavuta nyama ambayo imelemewa, kisha umeshindwa kuibeba, unaivuta. Ni hivyo hivyo wakati umepewa nguvu, ni mamlaka na uwezo ya kushindana na dhambi. Wengine wanafanya hivi, wewe hautafanya hivi. Unakuuliza, unawezaje? Mbona mimi nimeshashindwa? Lakini Mungu ameshatilia neema juu yako, kwani uliingia katika Kristo. Hii ni vitu vya kiroho. Anasema unastahili kupewa heshima. Heshima inakuja kwa mtu ambaye aliyeshinda. Heshima inakuja kwa mtu ambaye amefaulu. Hii ni heshima ya kipekee. Unajikuta hauna lolote, lakini kulingana una vitu vya kiroho ndani yako, watu wanakupea heshima. Wanasema hapana, huyu hapana. Acha kujidharau kwenye maisha yako. Kuna vitu unavyo ambavyo adui anapovichunguza ndani yako anasema huyu siwezi nikapambana na yeye. Na mbingu inashangilia inapoona vile vimeingia katika maisha yako. Acha kujidharau, acha kuangalia maisha mahali ulifika. Wewe pambana. Kinachokuzuia vitu visionekane kwako ni kwani nguvu hazipo, ziko chini. Anasema anastahili kupewa utukufu. Utukufu ni hali umeshinda na watu wanapokuona ni shangwe. Ni shangwe na vigelegele. Unajikuta watu wakipiga kelele, aseme fulani atapita mahali hapo. Mwanadamu ulizaliwa na ndugu yako. Nani yeye? Ni kama vile governor. Unajikuta ndugu yako amekuwa governor. Mulizaliwa pamoja, mlikuwa nalala pamoja, mlikula pamoja, mambo yote yalikuwa yanatendeka pamoja na hamuna lolote. Lakini acha nikueleze kweli. Watu nasikia wanasema leo hakuna kazi, wanafunga duka zote, mwenda mkamsubiri. Na wewe ndugu yake, na wewe unaenda simama. Kadogo yako anapewa utukufu. Ndiye nakuitaka sema kuja, wewe utakuja kama mahali nilipo. Lakini na wewe umefanya nini? Umeenda msubiri. Hizi neema ziko ndani yetu katika Kristo. Utukufu. Mungu anakupandisha kiwango cha juu. Na watu wanashangaa. Hata mtu kukuongea na wewe inakuwa problem. Kuna mahali nimeenda katika mkutano mahali fulani. Ilikuwa ni Nairobi. Yaani nilikuwa najishangaa jameni. Wananichukua kwa guest kwa hotel. Naona kuna watu wawili, mwingine anakaa hapa na mwingine mahali hapa. Anashuka ananifungulia mlango. Basi kisha anakuja anaingia. Hata Biblia wao wenyewe wanao. Mimi nakuwa najiuliza, naambia askofu, sasa jameni kuna nini? Aseme we wasichezee mafuta yako. Tunatoka tukifika kanisani, naona wanashuka, mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma. Hata nina zile picha. Kisha mimi nasimama katikati nikiwafuata pole pole. Wameshaniandalia kiti mpya ambacho sijawahi kalia. Kiti kikubwa hivi. Naweka hapo nakaa. Nasema jameni, mnanijua lakini wananijua kiroho, si kimwili. Watu kuja kuniona ilibidi order. Nikamwambia hapana, mimi sijatembea hivi. Mumeniita ili nizungumze na nafsi za watu. Hata nimewahubiri, lakini kuna wale wanahitaji waongee na mimi. Muwafungulie mlango niongee na wao. Wakasema hakuna kuchezea mafuta. Kuna mahali pengine. Kwa maana mtumishi wa Bwana, yaani ni gharama. Nikasema mimi sijalelewa hivyo. Nikasimama mimi mwenyewe nikipreach, nikawaambia wale wanahitaji kuniona mketi mahali hapa. Nikaona kanisa lote limehama na wengine wanabaki mahali hapa. Kila mtu anahitaji anione, lakini huko wamefanya security. Nikasema kumbe na mimi si wa chini. Na wewe si wa chini katika jina la Yesu Kristo. Weka katika Kristo. Watu hawatakuelewa. Kuna vitu vya kiroho vikikaa ndani yetu, mbingu inashangilia. Ni mbingu ndiyo ilikupea hiyo neema, si mwanadamu. Si mwanadamu. Kuna siku nimeenda Dar es Salaam. Tulikuwa na mjakazi Deborah huyu. Tumeenda rumu waliotupea. Nilikuwa sijawahi lala kwenye nyumba kama hii. Unaingia kwenye mlango, hakuna hiki funguo, unasema utafanya hiki funguo. Lilikuwa mara yangu ya kwanza. Kuna karatasi moja hivi na kwa kasa na ile room, unaenda unaweka tu hivi alafu kana krrr, kisha kanafunguka. Kama pesa haujalipa huko chini, hata unakuja nako kanakata. Mpaka ulipe huko alafu ndio utakaweka hivi kisha unaingia. Nikasema hapa jameni, Nikapoingia kwenye room kubwa, TV kubwa, kitanda kubwa, kila kitu hapo. Nasema jameni, na mimi niko nani kukaa mahali hapa? Tulipomaliza mikutano tukachukuliwa tunaenda kwenye bunge la nyama katika nani park. Si unaona wazungu nao wanapandaka mwile nani, wanatuingiza mwile, kisha mnasimama hivi juu na nyinyi mkiangalia zile nyama. Nikasema Mungu, hawangejua kumbe natoka na mie Beni. Na utapandishwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilie utukufu ni kwako. Hivi vitu vimefichwa ndani yako, lakini havijaonekana, kwani hujapigana. Siku utapigana hivi vita, vitajileta, viko vinakusubiri. Ni wewe ndio kushindana. Mungu ameshaachilia, hata anasema ni wanastahili kupewa baraka. Ni baraka za kiroho. Una ufunguo wa vitu vyote katika ulimwengu ya roho. Una kifunguo chochote, kila kitu unacho. Kle ya kuingia ndani ya gari ya juu, Hummer. Mama yako gani? Kifunguo cha kufungua gari gani? Taa yako, ongea. Yeye ni Hummer. Yangu ilikuwa ni Hummer. Sasa wewe taa yako. Basi yeye ajui majina. Lakini una kifunguo cha kufungua na wewe nini? Yake anasema ni Subaru. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vyote viko ndani yako. Watembea navyo katika ulimwengu wa kiroho. Lakini shetani anapokuchunguza sasa nalia, unajua, shetani anakuangalia, aka nikajinga, nikatajiri, akajui. Kana uweza, kana utajiri, kana hekima, kana nguvu, heshima, utukufu na baraka ni ndani. Kwa vile anatupea silaha, anasema sisi ni rungu, sisi ni silaha za kupigana, zinafichwa ndani yetu. Alafu adui anapokuchunguza, hao wana silaha, tena ni wabariki. Hawa tena ni matajiri. Hawa lazima wapewe utukufu. Hivi vyote viko ndani yao. Mungu ameshamaliza kazi juu ya mwanadamu. Shida ni kwani hatuna nguvu ya kupigana. Ameshaachilia katika ulimwengu ya roho. Ni kwetu tutumie nguvu ya kupigana na adui ili tuteke vitu vyetu tuviishi katika dunia hii. Gari itafanya nini mbinguni?
Haina kazi.
Unajua baba atanibariki, tutaenda magari. Hakuna mambo ya gari mbinguni. Mbinguni ni kusote tu, unaenda naruka. Hakuna mambo ya kuchoka tena. Mbinguni kuko tofauti na dunia kwa jinsi tulivyo. Hivi vitu walitupea ni vyetu. Magari ziko mahali hapa zinapita zikiangalia sasa watu gani ndio watatembea ndani yetu. Wameshabarikiwa, lakini wenyewe hawana macho ya kuona kwamba hizi magari ni zao. Zimesimama huko mahali zimechakaa. Hakuna leo anayezunguka. Wana wa Mungu wanazunguka na wana nini? Vitu saba. Shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu atueleweshe zaidi. Mungu atueleweshe. Kuna wakati tunajaribu kupata kale kaneema kidogo ka hivi vitu. Unajikuta ndani yako unakuwa na furaha. Na unajikuta vitu vinaendelea. Hivi vitu vikianja ingia vinaingia siku kwa siku mpaka vinakuja kukana. Ndiyo mapenzi ya kusudi la Mungu, hivi vitu vikae ndani yetu. Lakini wako wapi wale ambao mbingu itashangilia, itapiga kelele, anastahili, anastahili? Ni vitu ambavyo mbingu imeshaandaa kwa wale walio katika Kristo. Pokea neema katika jina la Yesu. Hatuko watu wa kuombea ombea mambo mengine. Hii ni vitu vya kuombea. Baba, naomba vionekane. Baba, nishindanie. Wakati unajikuta kimekosa kuingia kwenye maisha yako, alo mara moja unapandisha ile silaha. Unasema hapa huyu adui amekuja, mimi najua silaha fulani nitatumia. Kama ni mshale unatumia mshale. Kama ni bomu unatumia bomu. Kama ni mitraillette unatumia mitraillette. Kama ni kifaru kiko ndani yako. Walikunyima vitu vya kiroho ambavyo viko kwenye maisha yako tayari. Ni wewe ndio kwenda vichukua, uviteke na uviishi. Vile walisema nendeni mkapigana na ule adui.
Nimewapea vitu vyote. Sasa lakini mfanye nini? Pigana naye ili muviteke. Hivi vitu saba lazima vionekane kwenye maisha yako. Kama havionekane, elewa umeshatekwa. Kama havionekane, uko chini ya mamlaka. Elewa uko uvamizi, uko tayari kwenye maisha yako. Tuache kujifariji fariji. Chunguza vile vitu saba. Bwana sifiwe. Wakati wahitaji kufanya jambo fulani, kuna kucha kilio kinyume. Wakati watafuta kutoa sadaka, unajikuta kuna kitu kinainuka cha upinzani. Wakati ibada, umeingia katika ibada ili upokee vitu vya kiroho, unajikuta usingizi na uzito. Elewa kuna uvamizi. Kuna uvamizi. Hapo lazima ni kuingia kupigana vita. Kila kitu kinachosimama, kinachokuja kuzuia baraka zako ni uvamizi. Kila mtu ana maisha yake. Nina maisha yangu, nina matatizo yangu. Silaha nitakayotumia ni tofauti na silaha yako. Namna kudai, Biblia inasema ufalme wa Mungu hautupee kile tunachostahili, lakini unatupea kile tunachodai. Umedai nini? Mwaka nenda rudi, wadai kitu kimoja, nguvu zako zaweza kuwa ziko chini. Wanapotuambia tuombe, unaomba dakika mbili. Ah, baba, mimi najua Mungu ametenda, airaka ndisubiri. Nani alikuambia dakika mbili itapigana? Shetani ana marungu, shetani ana mapepo kiasi. Hapendi hivi vitu vionekane ndani yetu, vitu saba. Kisha dakika mbili unaomba. Wanawambia tafadhali saa 6 mkuje tupigane. Mkuje tuombe, tunadai vitu vyetu. Ah, unajua, jua. Mkuje tu, tuko mahali hapo. Tutakuwa naangalia tu, kama utakuwa naangalia mbali, lakini sisi tuko ndani. Mimi nahitaji huo mwaka upokee kile ulichodai katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
We kuja mahali hapa hata kama ni saa ngapi, unapokuja kuomba, mimi najua Mungu atafanya chini juu, adui aanguke.
Amen.
Kuna kazi tunambebesha Mungu ndiye atupiganie. Hamna. Yeye ameshamaliza kazi yake, anasema nimewapatia na silaha na baraka zote ni zenu. Sasa nyinyi mfanye nini? Mpigane. Ah, baba, naomba parcele. Baba. Yeye anasema nishawapea parcele. Baba unipatie gari. Ati gari nishakupea. Baba nipatie mume. Wewe ndio utachagua. Wako katika ulimwengu ya nini? Ya roho. Sasa nani ndio anashindwa kupokea vitu? Si ni wewe? Una nguvu ya kuvichukua. Kama ni utajiri, tuwe tukiomba msamaha. Baba, kwa nini ulinizaa? Niko maskini, mimi naishi maisha vrema, wengine wako na tajiri. We wapigana vita. Tumshinde adui. Nguvu zetu zikiwa chache, zikiwa chini, adui anatutawala na tukanyanga. Ijapokuwa anasema nimewapea baraka zote. Mungu ameshamaliza kazi. Ni nini vita vya kiroho? Ni kuharibu kazi za shetani. Vita vya kiroho ni kuharibu kazi za shetani. Hatuombee. Hajasema. Ukiona hata Yesu alipokuwa anakuja, hakuwa anakuja kuombea watu. Nielewe vizuri. Alikuwa anakemea mapepo zilizoingia katika mtu. Si kuombea watu, ni kukemea zile pepo zikuachilia ili upokee baraka zako. Ibada isipokuwa na hali ya kukemea yale maroho ambayo zinakuja kuzuru, ni ibada ya kawaida. Kuna watu watafanya miaka nenda rudi, wakiamka mapema wakitafuta Mungu, lakini hawaone lolote. Yesu hajakuja mahali hapa ili aombee watu, alikuja kukemea mapepo inazozuru watu. Unajikuta mtu katika kanisa umefanya miaka nenda rudi, lakini anasema ukisema unajaribu kukemea na bomoa na anasema umetuletea hapa doctrine ambayo si yetu.
Wako katika kanisa, utamwona Yesu alipofika katika hekalu akaona mama mmoja ambaye amekunjamana mgongo muda miaka nenda rudi, akasema mtoto wa Ibrahimu lazima awe huru. Yakamgusa na kainuka. Watu wakasema anafanya mambo hayo katika siku ya Sabato. Akasema siku ya Sabato ni pumziko, lazima mwana wa mtu apumzike. Hakukuja kumwombea, alikuja kufanya nini? Akakemea. Kwani Mungu ameshamaliza maombi juu ya wanadamu. Yeye ni kuwaombea tu wapate hekima ya kuelewa na kupigana. Bwana asifiwe. Aseme anatuombea juu ya udhaifu we. Tuna udhaifu ya kutokuelewa. Sisi tusipojiunga katika hali ya ushujaa ya kupigana na zile maroho na kukemea zile maroho, ndugu yangu, tutakaa tukilia, utakufa huko maskini. Utakapofika mbingu anasema ile magari zote zilikuwa zako. Wewe ulikuwa unalala kukula nikakondi au unasema sasa vilikuwa namna gani? Nasema haukupata hekima, haukupata nguvu ya kupigana na adui ili uishi maisha yako. Mungu atutembelee kweli asubuhi ya leo. Mungu anakuja kutuelewesha mambo mengi. Anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Waweza kuwa maskini. Sikusema wewe ni mwenye dhambi. Nielewe vizuri. Wewe ndio haujaweka juhudi ya kupambana na adui. Utajikuta anasema wote walio maskini mahali hapa maanisha hawana Mungu. Hapana. Hawana ndio nguvu ya kupigana na adui ili wapokee utajiri wao. Unajikuta umejitakasa, umejikuta kuta uko katika usoni pa Mungu. Unaongea hata kwa lugha rakata pa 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 bazika pakasa yeke sikete pepe, unajihisi kabisa unaona Mungu. Macho yako yamefunguka. Umeingia katika ulimwengu ya roho. Mungu anakuonesha ABCD. Lakini inapofika kwenye maisha sikusema hauna Mungu. Una utajiri uko ndani yako, lakini haujaweza kuuteka. Nguvu zilizo ndani yako ni chache zaidi ya vita ambavyo unavyo. Bwana asifiwe. Ndio najikuta watumishi wengi wanasema yote aliye ni maskini hana Mungu. Hapana. Hana nguvu ya kupigana, lakini ana Mungu. Aweza kuwa ana Mungu lakini hana nguvu ya kufanya nini? Ya kudai. Ndio mahali fulani, ukiwa tu maskini haujamuona Mungu. Ndio unajikuta kama umekuja na gari inamaanisha Mungu ameonekana. Si tunajua ile slogan. Umekuja na gari, umejenga nyumba, pale una Mungu. Never. Waweza kuwa na gari na hauna Mungu. Waweza kuwa hauna gari na una Mungu. Unakuwa hauna gari, hauna nyumba, lakini Mungu yuko ndani. Ila tu hauna nguvu ya kupigana ili upokee vilivyo vyako. Wengine wanatembea na magari, wanakuja sema, sisi ndio tumekuwa na Mungu. Ni kupoteza watu. Alafu watu wamekimbizana huko na huko, waonekane kwa juu, na wanapofika mahali hapa wanatoa sadaka nyingi, wanasema mnaona wale walio na Mungu. Kisha mtumishi anajipermettre, anasimamisha mtu mahali hapa, yule ambaye hana kitu, na anasimamisha yule ambaye ana uwezo. Huyu amevaa vizuri kulingana na uwezo wake, huyu amevaa kulingana na uwezo wake. Anasema mujaribu kukombea hawa watu wawili, nani ana Mungu? Unasikia? Haya ni makufuru mbele ya Bwana, mimi natangaza. Sasa muangalie aliye na Mungu mahali hapa. Watu wanasema huyu ndiye na nani? Ni kinyume. Haya ni matusi mbele ya Mungu. Unajua hizi pesa amezitoa wapi? Wengine wanaenda kuzimu wanapanda pesa. Kisha nakuja mbele yenu mnasema ndiye nini? Ana Mungu. Waweza kuwa na Mungu na hauna pesa, ila tu hauna ndiyo nguvu ya kupigana na adui ili pesa zako zionekane. Bwana asifiwe. Kweli Mungu asamehe watu. Tumepotosha sana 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 Injili. Soma kitabu cha Yohane.
Yohane 3 mstari wa 8. Hapa tu katika mafundisho ambayo itatusaidia tena zaidi. Yohane ya kwanza sura 3 mstari wa 8. Premier Jean chapitre 3 verset 8. Yohane ya kwanza sura 3 mstari wa 8. Nasema
Mstari wa 8. Yeye anayetenda dhambi ni wa Shetani, kwa kuwa Shetani anatenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hii Mwana wa Mungu alionekana ili avunje kazi za Shetani.
Amina. Atendaye dhambi ni wa shetani, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, kwani dhambi ilipoonekana, anayetenda dhambi ni wa nani? Ni wa shetani. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu, huyu ni Kristo, alikuja akajionesha ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Alikuja kujionesha kwetu ili avunje kazi za nani? Hajakuja kudhihirisha ili aziombee kazi za shetani. Alikuja kuzivunja. Acha kubembeleza wakati dhambi imeonekana. Acha kubembeleza wakati kitu kimekataa, kisha unakiombea. Toka katika hiyo siloga. Babu unalangire umaskini, unaona basi wewe ni unashi. Hakuna mambo unasi. Vunja, teketeza, angusha kazi za shetani anazozifanya. Haziko za kuombea, si za kuombea. Wenye wameziombea. Mungu najua, unaziombea nini? Hii maombi kome katika jina la Yesu Kristo, lakini tutavunja. Anasema alikuja kuonekana ili azivunje kazi za nini? Za shetani. Tunajua kuomba sana, kuombea vitu ambavyo vimeshasimama. Tunaombea magonjwa. Unaombea magonjwa. Si ni kazi ya shetani. Wekemea, vunja kazi ambayo shetani amefanya. Hapana kuombea kitu kibaya alafu unakiombea. Hiyo ni kinyume. Mimi natangaza na ujasiri, ni kinyume. Kazi ya shetani imeonekana machoni pako, kisha unaiombea. Sijui niko sawa? Niko sawa kweli? Mimi niko sawa. Umeona kazi ni shetani, mambo negative zimeonekana, kisha unaziombea. Ni kinyume. Lazima vunja, lazima unateketeza. Kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10 inasema nini? Yeremia 1:10. Tumeombeaombea vitu ambavyo vimesimama. Babu unajua. Hakuna mambo unajua. Umeviona huyu ni adui. Baba hakuna mambo ya kusema baba unajua. Wewe vunja. Alijionesha kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirisha ili azivunje kazi za nani? Ni kazi anazozitenda unaziona kwenye maisha yako, vitu vikikataa kisha unaviombea. We mbingu unasema angalia mjinga huu, na shetani anasema nitakutafunya tu. Unaomba? Omba. Kuliko kuvunja unaomba. Ndio ibada nyingi ziko huko, unajikuta watu tu wanaombaka, ni kuombea ma problem, kuombea magonjwa ABCD, lakini hawafanyi nini? Hawavunji. Ndio shetani anaendelea na lala, iko kwenye madhabahu, unamfunika dra, unamfunika kigoi, unamtandikia, unamwendesha, kuna mombe. Aseme sawa, hapa ndio nitaka. We! Ibada yako usikose kuvunja kazi za shetani.
Ni ahadi ya Mungu. Tusome Yeremia 1 mstari wa 10.
10.
Na inasema,
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
anasema angalia, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefichwa, kisha nakupea macho ya kukuweka juu ya mataifa.
na juu ya falme,
Na anasema juu ya falme, ulimwengu ya roho,
ili kuondosha na kubomoa
kuondosha na kubomoa
na kuharibu na kuangamiza,
na kuharibu na kuangamiza, kisha unajenga na kupanda.
ili kujenga na kupanda. Amen.
Hiyo ndio silaha Mungu amekupea. Hajakupea kuombea ombea vitu ambao unaona vimekwama kisha unaviombea. Babu unalangire, unajua. Shetani anasema sawa. Unamfunika, unampea uji, unampea gigozi. Babu unajua, kesho tena unakuja unampatia kiblangeti cha mzuri. Hata anaone ntaka. Na unajua kama ni kazi za nani? Mimi najua Mungu anasikia. Mungu anasemaka uko mjinga. Hizi vitu vya kuombea. Nimekupea mamlaka juu ya utawala wa giza, juu ya falme, juu ya mamlaka, kuondoa, kuvunja, kungoa, kubomoa na kuharibu, ili sasa unapanda vitu vipya, unaondoa vitu vibaya, kisha unatangaza katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba mimi sitakuwa mgonjwa, ya kwamba mimi si maskini, mimi ni tajiri, mimi nitapewa utukufu. Kila kitu nakitangazia kinapandwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kinaonekana na mwili. Ibada sio kuwa na hali ya kuvunja, ni ibada za kuomba peke yake. Adui anatawala, hatatawala kwako katika jina la Yesu Kristo. Wanaposema vita vya kiroho tunaongea tu, niko na vita vya kiroho. Ukiongea nina vita vya kiroho, inamaanisha silaha umeweka tayari kwa kubomoa, kwa kuvunja, kwa kuteketeza. Lakini hii maombi tu juu juu ya dini ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Mimi najua utavunja, mimi najua utateketeza. Hizi baraka zinaonekana ziko zetu, lakini hatuna nguvu ya kuzichukua, kwani tuko chini katika hali ya maombi. Silaha zetu hazina nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Sisi wenyewe tunaweza kuwa sio ndio source. Maombi, hauna maombi ya jioni, hauna maombi ya mchana, hauna maombi ya asubuhi. Wewe tu ni hali ya kawaida. Na kuvunja, wewe unaombaka tu, lakini hauvunjaki. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, nimekataa kila roho iliyosimama juu ya maisha yangu, inayonitatiza, inayonizuia. Nimepewa baraka za rohoni, nimepewa mamlaka, nimepewa uweza, nimepewa utajiri, nimepewa hekima, nimepewa nguvu, nimepewa heshima, nimepewa utukufu, nimepewa baraka katika ulimwengu ya roho. Lakini adui amesimama mbele yangu. Navunja sasa, navunja sasa, nateketeza sasa, naangamiza sasa, naharibu, nachoma kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, teketeza, vunja, teketeza, vunja, teketeza, vunja, teketeza. Angusha kila utawala, angusha kila utawala iliyochukua maisha yako, iliyofunga maisha yako. Teketeza, teketeza, angusha kila utawala, angusha kazi zao, angusha kazi zao, angusha kazi zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina.